Jamani, nisikie vigelegele tafadhali. Wow. Naweza inaonekana jamani. Nisikie vigelegele, vigelegele. Wow. Aha, nisikie vigelegele. Dar es Salaam. Nini? Aha. Liwalo na liwe sasa. Anafanyaje? Hapo. Jamani, mbona mmechangamka jamani? Kuna nini? Sema mwamba huyu hapa. Sema mwamba huyu hapa. Studio, leta mwamba tuone. Ai, harusi tuambie. Anamleta. Wapi? Yuko. Wow. Wow. One, two. DJ wangu, kuna nyimbo inasema huyu hapa huyu nini? Nampe Hasibu anacheza na injinia anacheza. Makofi na vigelegele tafadhali. Naam. Asikwambie mtu ni siku ya kuenjoy. Niombe wazazi sasa tuketi tafadhali, ili tuweze kuendelea na shughuli yetu nzuri. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, are you ready here? Are you ready? Namna hiyo inakuwa inapendeza. Sasa kabla ya chochote kuendelea, kuna zawadi special ambayo itatambulisha kweli yupo ndani ya moyo. Wow. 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 Ati?
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Aliyesimama upande wangu wa kushoto ni rafiki yangu kipenzi sana, ni rafiki yangu wa maisha, ni kipenzi changu.
Wow.
Ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Mr. Adolf James Mdodo.
Jamani, makofi na vigelegele.
Nimeandaa zawadi chache kwa ajili yake.
Karibu.
Zawadi ni kama ifuatavyo.
Wow. Kabisa. Jamani, makofi na vigelegele.
Hii ni Biblia Takatifu. Zawadi nyingine ni mawaridi ya sala.
Wow. Hapo unamkabidhi moja kwa moja.
Zawadi nyingine ni msalaba.
Nini? Jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Oh yeah. Safi sana, bi harusi tarajiwa kwa tukio zuri kabisa namna hiyo. Studio, wape nyimbo sasa kabisa yake. Wow. Aha. Aha. Hey. Oh.
Nimezichagua hizi zawadi nikimaanisha kwamba Mungu kwanza ndiye awe kiongozi wa maisha yetu na nyumba yetu ikawe ni kanisa dogo, tukamwone Mungu katika maisha yetu ya ndoa.
Wow. Wow. Kabisa. Makofi na vigelegele jamani.
Zawadi hizi nazisindikiza na mstari wa Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi wa pili unaosema, Bwana asipoijenga nyumba yako, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure.
Jamani, makofi na vigelegele. Wow. Nani apige? Sijataka kujua. Sasa niombe utoe tu moja kwa moja, tuangalie kilichomo. Mbona kama surprise bado hazijaisha. Karibu.
Ya mwisho ni hii wallet.
Ndio. Wow.
Hii inamaanisha kwamba nyumba yetu haitapungukiwa.
Wow, makofi na vigelegele. Studio shika.
Tunaamini kwa jina la Yesu hatutopungukiwa hata mara moja.
Wow.
Kwa hiyo mimi hapa nimeweka kianzio kidogo.
Kianzio. Tuone kianzio. MC naye ni mbea. Tuone kianzio hicho. Lakini binafsi yangu kama vile inakataa. Inakataa bana. Ukoo Mdodo wewe. Kianzio, biharusi naomba nikione. Najua umejipiga piga kweli ni sawa. Umejipiga piga kweli ni sawa. Lakini unatoka kwenye familia kubwa sana ndani ya mji, hiyo zawadi mimi bana kianzio. Sijapendezwa. Hebu ngoja niangalie kwa mara ya pili. Msiache umbea. Hivi jamani, katika usiku wa leo binafsi kama MC sijapendezwa na zawadi ambayo iko ndani ya ukumbi, ndani ya wallet yetu. Labda nimuulize bwana harusi. Hii si yetu, sio? Vipi wewe unapendezwa na hichi kitu kweli?
Bado.
Familia upande wa biharusi niombe tusimame. Familia upande wa biharusi tusimame. Tusimame wote, tusimame. Tunaijaza hii wallet. Tunaijaza nini? Tunaanza na surprise, si ndio? Tunaanza na nini? Na surprise. Tunamsindikiza binti yetu ampe zawadi nono. Tujaze wallet. Tunajaza wallet. Tunajaza wallet. Tunajaza wallet. Wow. Wallet haiwezi kwenda kinyonge hivi. Tunajaza wallet. Tunajaza wallet. Tunajaza wallet wanafamilia. Ai. Bwana bwana. Aha. Jaza wallet namna hiyo. Wow. Bwana bwana. Ni wewe. Ni wewe. Jaza wallet namna hiyo. Bwana bwana bwana. Uko. Moyo wangu umeanza kushakishaki vizuri. Lakini bado kuna kitu sijaona. Wazazi tuketi. Biharusi. Humu ndani kuna mashemeji watarajiwa, si kweli?
Ndio.
Unaonaje na wenyewe wakakusupport kidogo?
Ni sawa.
Mashemeji mpo? Mlikuwa mmekaa meza moja na bwana harusi mtarajiwa studio. Walete hao mashemeji wajaze wallet bana. Wallet isiende kinyonge. Inaendaje kinyonge nyumbani? Tunajaza wallet. Wow, tunajaza wallet. Tunajaza wallet. Ai, tunajaza wallet. Tunajaza wallet. Tunajaza, tunajaza, tunajaza wallet. Wow. Wow. Hapo ni mashemeji namna hiyo. Ai. Sheila, amina mimi mpala mpimo. Unasema bado wapi?
Wallet imejaa upande mmoja, upande mwingine hamna kitu kabisa.
Wageni waliko, are you ready? Sisi tunamalizia upande mmoja tu jamani. Kwani kuna nini? Studio, wale wageni waalikwa hapa tumalizie upande mmoja tuendelee na sherehe yetu. Ai mama. Tunajaza wallet. Wallet. Hizi mume wako mtarajiwa.
Nakukabidhi zawadi yako hii ambayo umenisapoti watu. Nawashukuru wote ambao wameweza kunisapoti. Asanteni.
Makofi na vigelegele.
Aliyesimama upande wangu wa kulia ni mdogo wangu, ni besti yangu, rafiki yangu. Anaitwa Peter Anton Peter.
Kwa unyenyekevu sana niombe sasa tukaisikie sauti ya mwamba. Takutambulisha lakini pia atamtambulisha best yake ambaye ameambatana naye katika usiku wa leo. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo Tumsifu Yesu Kristo.
tumaini letu. Milele amina.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Asante sana MC.
Wow.
Nimeambiwa kufanya utambulisho. Kulia kwangu anaitwa Engineer Susan Anthony Peter, ndio chaguo langu la maisha.
Jamani, makofi na vigelegele.
Kushoto kwangu ni rafiki yangu kipenzi, classmate wangu wa siku nyingi, rafiki yangu wa shida na raha, anaitwa Mr.
Yes.
Rogers Jackson Kitumbu.
Jamani, makofi na vigelegele. Bila
Mimi ninachokisema kwa mwanangu ni kwamba moja ni kumtakia kila la heri katika maisha yake yote, aweze kuishi vizuri pamoja na mwenza wake. Kwa kuanzia mwenzake anayeishi naye kama mume wake ambaye ndio chaguo lake, naamini ataweza kumpenda kwa moyo wote, na taratibu za kiimani inawezekana, na ninavyomfahamu atakuwa anamwamsha kwamba twende ibada ya kwanza kabla ya kuanza kazi. Na kitakachofuata ni kwamba wataweza kufanya kazi wote pamoja na kuweza kuhudumia shughuli zote kwa kushirikiana na kwa upendo kama alivyokuwa kwetu. Niwe mkweli ni kwamba lazima kitu useme ukweli ulivyo Mmepata mtoto wa kweli kweli.
kabisa. Makofi na vigelegele. Asante. Wow.